Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa, ninawasalimu wote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninawakaribisha tena katika siku hii njema. Leo ni tarehe 1 Disemba mwaka 2021. Tunamshukuru Mungu kwa kutujalia. Tumefika karibu na mwisho wa mwaka. Tuna siku 30 tu kabla mwaka kuisha. Kama tunavyojua maisha tunayoishi, tunaishi kwa neema. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu Baba ambaye ametuwezesha kufika siku ya leo. Ninakukaribisha tena katika channel hii ambapo tunaenda kuendelea kujifunza neno la Mungu. Na kama mnavyojua ambao mmekuwa mkiniangalia, tunajifunza kitabu cha Ufunuo na leo hii tunaenda kuiangalia sura ya 13. Ninakuomba tena ambaye wewe unaangalia kwa mara yako ya kwanza, ulikwisha kuangalia, kama utaweza share na wengine ili wote tupate kufahamu kitabu hichi cha Ufunuo ambacho kwa ukweli kina ugumu kidogo, na ndio maana watu wengi huwa wanapata shida hata kukisoma. Kwa hiyo leo kama nilivyosema, tunaendelea na sura ya 13 ya kitabu cha Ufunuo, lakini kabla sijaendelea ningependa kidogo kurudisha nyuma kidogo, yani just a summary of what we have done so far. Kwa hiyo kama utakumbuka katika chapter zilizopita kwamba kwa sasa hivi tuko katika kipindi kinachoitwa mid tribulation. Hapa ni kikatikati ya so tribulation imegawanyika katika vipindi viwili, miaka mitatu na nusu, miaka mitatu na nusu. Sasa pana hapo hiyo sehemu inaitwa katikati. I cannot say ni siku moja, ni mwezi mmoja, ni miezi miwili, ni miezi mitatu, lakini it's mid tribulation. Hapa kuna mambo mengi sana yanatokea kabla tujaingia kipindi cha pili, kwa sababu kipindi cha pili cha tribulation ni kigumu kuliko cha kwanza. Tumeona kipindi cha kwanza ni Mungu ndo alikuwa anapiga mapigo ulimwenguni, lakini kipindi cha pili mapigo mengi sana yatapigwa na hata mpinga Kristo atakuwa anapiga mapigo. Kwa hiyo sasa tuangalie kuna chapter 11 mpaka 14 ndipo ambapo tunaangalia hawa wa nani wa mid tribulation. And so far chapter 11 tuliangalia palikuwa na mashahidi wawili ambao walitumwa ku nani injili kuanzia tribulation ilipoanza. Ikifika chapter 11 ambapo ni mid tribulation, hawa watauawa. Lakini kabla ya hapo katika kile kipindi cha kwanza cha tribulation, yeyote atakuwa anajaribu kuwaua hataweza, kwa sababu wenyewe watakuwa na nguvu ya kutuma moto, ya kufanya nini kwa adui zao. Kwa hiyo adui zao ndio watakuwa wanateketea, lakini watakapokufa itakuwa ni chapter ya 11 na dunia nzima itashangilia, kwa sababu wenyewe watabelieve kwamba ni hawa ndio walikuwa wanawaletea yale mapigo yote yalikuwa yanatokea tribulation kipindi cha kwanza, kukosekana kwa mvua, kujua kufanya nini, yani yale mambo yote mauti na nini, watakuwa wanawablame hao. Kwa hiyo watakapokufa ulimwengu wote utashangilia, kwa sababu na wenyewe watakuwa na roho ya udanganyifu inayoendelea ambayo iko kwa mpinga Kristo na nabii wa uongo. Unajua chapter 12 tulioangalia wiki iliyopita, shetani anatupwa ulimwenguni for good. Yaani hii ndio moja kwa moja. Akitokea hapo, safari inayofuata kutoka hapo ni kwenda motoni, ambapo hiyo tutaiona katika chapter ya 22. Lakini kwa sasa, kuanzia chapter ya 20 mpaka 22. Lakini kwa sasa hivi anafutiwa kabisa access ya kuingia mbinguni. Kama ufahamu, kwa sasa hivi shetani ana access, anaweza akaenda, ndio maana anaitwa mshtaki wetu, anaweza akaenda akakushtaki kwa mambo unayoyafanya. Lakini wakati huu wa mid tribulation atakapotupwa ndio atakapoamini kwamba kwa kweli siku zangu zimeisha. Kwa hiyo na yeye atashuka kwa hasira, na hasira yake ipo kwa wale ambao wanamwamini Mungu. Kwa hiyo tunaendelea na chapter ya 13. Chapter ya 12, kwanza tumalizie ule mstari wa tuliomalizia wiki iliyopita, ile chapter ya 12. Neno la Mungu linasema, mstari wa 17 ndio ulikuwa wa mwisho. Neno la Mungu linasema kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa kama unavyokumbuka wiki iliyopita tumesema joka ni alama kwamba huyu ni shetani. Tunasema mwanamke ni taifa la Israeli. Kwa hiyo huyu nyoka atakapotupwa, hasira yake itakuwa kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo atatoka, lakini yeye hasira yake haitakuwa kwa kila mtu. Zaidi itakuwa ni wale ambao wale wana wa Israeli au Wayahudi ambao wanashika zile amri za Mungu.
Wanalishika neno la Mungu. Hawa huwa tunawaita unbelieving Jews. Kwa nini tunaita unbelieving Jews? Kwa sababu hawamwamini Yesu, lakini wanashika amri kama vile walivyopewa na Musa. Lakini vile vile patakuwa na hawa watu ambao wameokoka. Hawa ni yani believing Gentiles, yani waliookoka, watu wa mataifa, waliompokea Yesu, nao hao watakuwa ndio adui zake wakubwa wawili. Kwa sababu gani? Yeye shetani adui yake ni Mungu, unajua siku zote. Kwa hiyo Mungu anawapenda washikao amri zake. Mungu anawapenda wanaomwamini Yesu. Sasa shetani anajaribu kuretaliate, hawa ndio watu wako, basi mimi naenda kuharibu, kwa sababu hawezi kupigana na Mungu, hana huo uwezo. Kwa hiyo sasa neno hili sasa kuna neno la Mungu unajua huwa ni limehakikishwa. Neno la Mungu linatuambia neno la Mungu limehakikishwa mara saba, na mara nyingi, mara zote neno la Mungu huwa lina I can't say compliment, lakini lina sapotiana. Sasa kuna support ya kutuonyesha kwamba kwa wakati huu kuna watu wana wa Israeli ambao watabaki, ambao wanazishika amri za Mungu. Kutoka Isaya 37 mstari 31 32 inasema, na mabaki yaliyookoka yaliyobakia nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu. Maana katika Yerusalemu yatatoka mabaki, nao watakaookoka katika mlima Sayuni. Wivu wa Bwana wa majeshi utatimiza mambo haya. Kwa hapa ni neno la Mungu kwa kupitia Prophet Isaya alizungumza zamani sana kwamba patatokea, ukisoma hiyo yote sura ya 37 utaelewa, nimesoma tu sehemu ndogo, kwamba patakuwa na mabaki katika hiki kipindi. Ndio hao ambao wameenda kufichwa kule Petra wiki iliyopita. Kama hujanielewa, nenda kasikiliza wiki iliyopita. Kuna wana wa Israeli ambao wataenda kufichwa Petra, lakini huyu sasa shetani atajaribu kuwaua, atashindwa. Ndio hapa sasa kwamba hao ndio mabaki, ndio remnants tunaoita. Kwa hiyo kwa ufupi, watu ambao watakuwa persecuted wakati wa tribulation ni believing remnants, yani watakatifu wa wakati huo watakaompokea Yesu wakati huo, hawa watakuwa wanatakiwa wauawe. Believing Gentiles na wenyewe, lakini hawa believing remnant au wale ambao wanalishika neno la Mungu, hao watakuwa protected. Umeona hapa kwenye nani yetu hii ya blue inaonyesha kwamba hao watakuwa protected, hao watakuwa wamefichwa huko eneo linaitwa Petra. Kumbuka hawa Mungu atawaweka mihuri mwanzo kabisa, yani wakati nani inaanza watapigwa mihuri, shetani hataweza kuwa nani. Na watu wengine ambao watakuwa wanateswa na shetani ni hawa hapa unbelieving Orthodox, just kwa sababu ni Jewish. Unajua kuwa tu Jewish shetani anakuwa ana hasira na wewe. Kwa ufupi hayo ndio watu ambao, na hapa pana dash dash, je, na watu wengine watu gani ambao shetani ataamua kuwatesa kwa kipindi hiko? Lakini mostly yeye target yake ni hawa believing remnant na believing Gentile. Believing remnant watakuwa wamefichwa, kwa hiyo yeye anaweza tu akaanza tu kupambana na hawa na zaidi, lakini ni hawa believing Gentiles. Kwa wewe kama utakuwa umeachwa kwa wakati huo, alafu ukatubu dhambi zako, ukaendelea kumwamini Mungu, ukawepo katika hiko kipindi kwa wakati huu bado uko hai, haukufa na njaa, haukufa na upanga, haukufa na nini joto, haukufa na baridi, kama bado upo hapa, hiki ndio kipindi sasa shetani anakutarget kupitia mpinga Kristo. Tutaona mbele anawatarget vipi. Sasa kwa tunaenda kipindi cha nani sasa, sorry, sura 13 inasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake na vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Kumbuka wiki iliyopita tulizungumza kuna alama. Alama sio kitu halisi, unatakiwa ujaribu kujua ni kitu gani. Kwa hiyo tunaona hapa leo anazungumziwa mnyama. Kwenye English version wanasema ni nani, ni sio mnyama, ni beast. Kwa hiyo unaona kama mnyama inaifanya isiwe mkubwa mkubwa kidogo, lakini huyu ni beast. Ni mnyama asiyoeleweka. Umeona hapa ana vichwa sijui vingapi vingapi. Huyu mnyama sio mara ya kwanza kuonekana katika Biblia. Mtumishi wa Mungu Danieli alionyeshwa huyu mnyama na tafsiri yake. Sikupenda nianze kwenda kuongelea mambo ya Danieli, yani itakuwa ndefu, lakini kiufupi huyu mnyama alionekana na Danieli na Danieli alipewa tafsiri ya huyu mnyama zamani. Kwa hiyo ngoja tuendelee tuone.
Kwa hiyo picha ni kama hizo. Kuna kutakuwa na mnyama wa kwanza na mnyama wa pili. So huyu mnyama wa kwanza ambaye anaonekana anasema alikuwa ameondoka mwenye pembe 10 na vichwa 7. Kwa hiyo kuna huyu na kuna huyu hapa, lakini huyu hapa ndo ambaye tumemuongelea hapa kwanza, alitoka baharini. Hasa neno la Mungu linasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona, dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Ni hivi hivi ndio kama hivi vichwa 7. Huyo mnyama alionekana na vichwa 7, kichwa kimoja kilikuwa kama kimenani, lakini ni upungufu wa maneno katika lugha na tafsiri kutoka lugha moja lugha nyingine. Kwenye lugha ambayo originally unajua Biblia ilitafsiriwa Kigiriki, hii nikaona kimoja vya vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, ni kwamba kichwa chake kilikuwa kama vile aliyefufuka. Yaani shetani lazima amuige Mungu au amuige Yesu. Kwa hiyo katika vichwa hivi kuna wakati hapa katikati mpinga Kristo atakuwa kama amekufa alafu anafufuka. Kwa hiyo akitoka anakuwa kama mtu aliyejeruhiwa, ana hasira, lakini jeraha lake ni la mauti. Sisi tunajua Bwana Yesu alivyofufuka, yeye alifufuka kwa ushindi, lakini huyu likifufuka linafufuka linakuwa sasa kama limejeruhiwa, lina nani ya mauti. Tutaendelea kuangalia huyu mnyama ni nani, lakini ngoja kwanza tusome. Inasema wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Yaani huyu mnyama mwenyewe hana nguvu, nguvu anapewa na joka. Kwa hiyo tunataka tujue huyu mnyama ni nani, lakini joka tunajua ni shetani. Na huyo mnyama tumeambiwa ana vichwa vingapi? Vichwa 10, sijui vichwa 7 na nini. Tutaangalia ni nani. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Kumbuka hizi zote ni simbo. Huyu mnyama sio mnyama mnyama, huyu ni mtu, lakini simbo yake ni mnyama mwenye vichwa 10. Sasa hivi vichwa 10 vina represent nini? Hizi taji 7 zina represent nini? That's what we need to know. Anasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana, sorry, nataka kuelezea huyu mnyama wa kwanza. Sehemu nyingine ambayo tunaweza tukajua mnyama huyu ni nani, huyu mnyama wa kwanza, huyu ambaye ametoka baharini mwenye hivi vichwa 10. Tukisoma Wathesalonike sura ya kitabu cha Second Thessalonians sura ya 2 mstari wa 8 inasema hivi, hapo ndipo atakapofunuliwa yule muasi ambaye, yani kwenye Biblia ya Kiingereza niko tofauti kidogo. Inasema hapo ndipo atakapofunuliwa. Ngoja niangalie manake nilipoisoma huu mstari nikaona kama kuna mapungufu kidogo kwenye tafsiri. Mara moja. Second Thessalonians sura ya 2 mstari wa 8. Mstari wa 8 unasema hivi, then the man of lawlessness will be revealed. Umeona? Hapa ni mtu, yani yule mnyama tunayemwangalia sio mnyama, ni mtu, lakini wanasema ni mnyama, ni mtu ambaye ni of lawlessness. But the Lord Jesus will slay him with the breath of his mouth and destroy him by the splendor of his coming. Anasema yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake shetani kwa uwezo wote na ishara za ajabu za uongo. The man, huko kwenye English inasema this man will come to do the work of Satan with comfort, with counterfeit power and signs and miracles. Kwa hiyo kama tunavyojua ndio kazi ya shetani kufanya counterfeit power. Nothing is original, everything he counterfeit. Kwa hiyo huyu ni mpinga Kristo anayezungumziwa kama mnyama ambaye anaonekana ametoka baharini, ana vichwa kadhaa na kimoja kimejeruhiwa, lakini huyu ni counterfeit na nguvu yake imetoka kwa shetani. Ukisoma Wathesalonike wa pili ile sura ya 2 mstari wa 3 ukianza yani kule juu inasema mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji. Unaona tena Kiswahili kina miss, eh? Ngoja nisome kwenye hii mstari wa pili, mstari wa 3 inasema hivi, don't be fooled by what they say, for that day will not come until there's a great rebellion against God and the man of lawlessness is revealed, the one who brings destruction. He will exalt himself and defy everything that people call God and every object of worship. He will even sit in the temple of God, claiming that he himself is God. Kwa ufupi ni kwamba Hichi kipindi ndio mpinga Kristo anakuwa revealed. Lakini hapa Paul anatuonya kuanzia mwanzo, kwa sababu katika hiki kipindi wakati Paul anaandika hii barua kwa Wathesalonike, palikuwa na uvumi kwamba Yesu alisharudi, watu wameachwa, yani pakawa na panic, ikabidi awaandikie ili kanisa la Wathesalonike kuambia kwamba don't be fooled kwamba Yesu ameshakuja. Haya, Yesu kuja, Yesu hawezi akarudi mpaka huyu mtu huyu wa ukengeufu. Don't be fooled by what they say, for that day will not come. Yani, actually hawa wana wa Israeli hawazungumzii kurudi, walipokuwa wanazungumzia kurudi kwa Yesu wenyewe, unajua ahadi kubwa kwa wana wa Israeli ni kurudi kwa Yesu kwa mara ya pili na sio kwa Yesu kuja kulichukua kanisa. Kumbuka wana wa Israeli walikuwa hawamwamini Mungu, lakini wao from Abraham waliahidiwa ufalme ule ufalme wao hautaisha, ambao Abrahamu aliahidiwa nchi. Wanajua kabisa kuna wakati Mesaya atarudi na atatawala na wana wa Israeli miaka 1000. Kwa hiyo wenyewe kila wakiwa wanamuuliza Yesu maswali au wanamuuliza mtumishi wa Mungu yoyote maswali, they are more concerned about the second coming of Christ and not the rapture. Kuna tofauti ya rapture na second coming of Christ. Kuna siku nitaziangalia hizi mbili na kuzitofautisha. Lakini kwa leo nataka tu kukujulisha kwamba mara nyingi hawa watu wanapozungumzia, especially wakiwa ni wana wa Israeli, wanakuwa wanazungumzia second coming of Christ ambayo huwa ita happen baada ya kanisa kuondoka, baada ya dhiki kuu, ndio nani atakapokuja, ndipo Yesu atakapokuja kwa mara ya pili. Kwa hapa ndio maana Paulo anawaambia kwamba msidanganyike kwamba hiyo huko second coming ya Christ bado haijaja na haiwezi kuja mpaka nini? Huyu Bwana amekuja na kuharibu kila kitu kinachoitwa anasema na yule mpinzani na kuharibu kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa na Mungu. Kwa hiyo ina maana mtu yoyote katika hiki kipindi cha dhiki kuu ambaye ataabudu Mungu lazima aharibiwe na huyu mpinga Kristo, au kitu chochote ambacho kimesimama, ndio mahekalu manini ambayo ni sehemu ya kuabudiwa Mungu lazima viharibiwe, kwa sababu that's what he's coming for. Yesu naye katika Mathayo 24, Mathayo 24 imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna sehemu ambayo Yesu anazungumzia second coming yake na kuna sehemu Yesu anazungumzia rapture. Ndio wakati nikiwa nazitofautisha hizo two events nitazungumzia hii. Lakini kwa sasa hivi hapa Yesu wakati anawaambia wana wa Israeli, anaongea nao katika hii mstari wa 15, alikuwa anazungumzia the second coming and not the rapture, because the rapture has to come before the second coming. Anasema basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu, ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Na unaona hapa anawaadresi Wayahudi, hajamuadresi mtu mwingine yoyote, aliyopo Uyahudi na akimbilie milimani. Kwa nini? Kwa sababu shetani saizi anakuwa na hasira na Wayahudi tu na wale waliookoka. Kwa hiyo target yake akishuka huko kutoka mbinguni amerushwa, ile nguvu alionayo, kwa sababu yeye ni roho, hawezi akafanya kazi mwenyewe, ile roho inamuingia kwa nguvu mpinga Kristo ambaye ndio mwenye mwili, ambaye ni mwanadamu. Kwa hiyo yeye target yake itakuwa ndio Yesu anawaambia wale walioko Uyahudi wakimbilie milimani, kwa sababu kuna sehemu ambayo Bwana atakuwa ameitayarisha kwa ajili ya wale ambao watakimbilia huko. Na ndio maana kulikuwa na ule mstari, aliyoko juu ya dari asishuke, aliyoko wapi asifanye nini. Hayo ilikuwa hiyo ni wakati huo sasa, ndio hicho kipindi, na watateseka kweli wana wa Israeli. Kama wanasemaga waliwahi kuteseka, watakuwa watateseka kuliko ilivyowahi kutokea toka kuumbwa kwa dunia. Tunarudi kwenye Revelation 13, inasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Tunajua miezi 42 ni mwaka mmoja na nusu, si ndio? Kwa sababu mwaka mmoja miezi 12, 36 jumlisha 6, 42. Kwa hiyo ina maana hichi sasa anapewa uwezo wa kufanya kazi sasa, amalize kianze kile second tribulation. Huyu mnyama ambaye ni mtu ambaye ni mpinga Kristo ndo anapewa uwezo. Yeye huyo mpinga Kristo akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakaao mbinguni. Kumbuka huyu amepewa sasa nguvu ya shetani imo ndani yake. Kwa hiyo anatukana, anamtukana Mungu, anatukana maskani yake, anatukana kila kitu. Tena akapewa kufanya vita. Na unaona vyote hivi ni anapewa na nani? Anapewa na shetani. Akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda, akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa.
Kwa hiyo hata kushinda, yani yeye atawashinda watakatifu. Wakati huo hamna cha kusema sijui naomba napigana na shetani namshinda. Shetani anakushinda. Umeona eh? Kwa sababu ndio ilivyo. Kipindi cha kushinda kimeisha. Hiki kipindi cha kushinda ni shetani ndio atakushinda. Kwa hiyo lakini ni bora ushindwe ufe, maanake tiketi yako moja kwa moja inaenda mbinguni kuliko ukate tamaa kwa kusema unaogopa kufa. Kwa hiyo anasema na watu wote wakaao juu ya nchi wakamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Unaona? Kwa hiyo wale ambao wana hofu ya kutokumsujudia au ambao hawakukubali na wala kuamini habari za Yesu, ndio hao ambao majina yao hayajaandikwa katika kitabu cha uzima, wao watamsujudia huyu sana, huyu mpinga Kristo, watamuona ndio mwamba wao. Sasa neno la Mungu linakuambia mtu akiwa na sikio na asikie. Mtu akichukua mateka, umeona neno la Mungu hapa limeandikwa tofauti sana. Revelation 13 verse 10 kwenye Biblia ya Kiingereza limeandikwa hivi, verse 10 hapa inasema mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiua na upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Yaani naona kama limepotezwa kidogo neno. Neno linasema hivi katika mstari wa 10 ya kwamba anyone who is destined for prison will be taken to prison. Anyone destined to die by the sword will die by the sword. This means that God's holy people must endure persecution patiently and remain faithful. Umeona jinsi ilivyo tofauti? Ni kwamba kuna watu kwa wakati huo, hao watakatifu waliobaki, kuna watu wao wameandikiwa watakufa kwa upanga, ndio neno Mungu linasema watakufa kwa upanga, ambao wataambiwa watakufa na nini? Na gerezani, watakufa gerezani. Lakini neno la Mungu linasema lazima waendure, lazima wavumilie mpaka mwisho, kwa sababu usipovumilia mpaka mwisho utapoteza tu taji yako, utakuwa labda umeteseka afu katikati unaacha. What's the point? Bali uteseke ufe. Ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba muogope yule awezaye kuiondoa roho yako. Yaani maisha yetu tunatakiwa tuishi constantly kuogopa atakayeweza kutuondoa roho yetu, kwa sababu huu mwili unatudanganya tu. Wewe utaogopa mwili wako kufa, lakini mwishowe ni roho yako itaenda kufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kama nilivyosema pale pale mstari wa kwanza mpaka wa 10 wa Revelation 13 inamzungumzia mnyama wa kwanza. Sasa hivi tunaenda kumalizia huyu mnyama wa pili. Mnyama wa pili anasema hivi: kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Naye atumia uwezo wake wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Naye alifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye tumezungumzia matoka mwanzo, jina mnyama au beast ni sign. Who is this person? This person wakati huu tunapomuongelea ni nabii wa uongo, kwa sababu patakuwa na nabii wa uongo ambaye yeye kazi yake ni kumpigia debe mpinga Kristo, kwa sababu yeye atakuwa na uwezo wa nini? Wa kushawishi. Kwa hiyo anawashawishi ulimwengu, na yeye tunaambiwa kwamba na yeye amepewa nguvu na huyo huyo na huyo joka limempa, na yeye nguvu yake inatoka kwa shetani. Na huyu sasa huyu nani anaitwa huyu nabii wa uongo, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Yeye atakuwa anatumia, kwa sababu yeye amebarikiwa sio amebarikiwa, amelaaniwa, kwa sababu ni shetani ndo anampa uwezo. Ana uwezo wa kuzungumza mambo kwa ushawishi, alafu atakuwa anafanya ishara za uongo mpaka anaweza akasema moto ushuke, moto unaonekana kweli unashuka kutoka mbinguni, ingawaje hautoki mbinguni, unaweza kuwa unatoka tu mawinguni. Neno la Mungu linasema naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Umeona? Kwa hiyo huyu nabii wa uongo kazi yake ni kuwashawishi wanadamu wote waliobakia kwa wakati huo kwamba nyinyi, yani this is the best thing you can have. Huyu ndio mbarikiwa, huyu ndio Mungu, huyu ndio hivi, huyu ndio hivi, yani yeye ndio hivyo. Na kwa vile anatoa ishara na maajabu, watu wataamini. Si unajua wanadamu hata sasa hivi tukiangalia, Wanadamu wengi tunapenda ishara na maajabu. Kazi yetu kukimbilia maprofeti. Ukiambia huyu prophet sijui anafanya muujiza gani, ndio umekimbilia huku, umekimbilia huku. Hizi ni mojawapo za kazi za mpinga Kristo, zimeanza kufanya kazi, lakini watu bado hawajajua. Kwa hiyo mimi huwa nasema badala ya kukimbilia muujiza, mkimbilie Mungu atoae muujiza. Na Mungu anapatikana kokote. You don't need to go to people ambao wanafanya maajabu, because sometimes it's really hard for us kujua watu wanatumia roho gani. Tunaona hapa shetani ana uwezo wa kumpa mtu uwezo wa kushusha moto ambao unaonekana kama vile umetoka mbinguni. Kwa hiyo wanadamu watakao kuwepo ulimwenguni kwa wakati huo wataona huyu mtu anashusha mpaka moto kutoka mbinguni, kwani wasimwamini? Na watu tumekuwa na hulka ya kupenda miujiza. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kitawaponza watu. Anasema huyu mtu akapewa even kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama. Yaani itatengenezwa sanamu ya mnyama, sanamu ya mpinga Kristo kama sanamu yake. Alafu yule ataipulizia. Anasema na sanamu ya mnyama inene na kuwafanya hao watu waisujudie hiyo sanamu. Hiyo sanamu itakuwa inaongea kama mtu. Sasa watu tunavyopenda miujiza, si ndio hapo tutakapodanganywa kabisa? Wewe umeliona lisanamu limejengwa pua, alafu mtu kalipulizia, alafu lisanamu linaanza kunena. Watu wote wanainama wanalisujudia hiyo sanamu. Naye atawafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya uso. Mnaona hapa 666 inavyokuja, inakuja mid tribulation. Haiwezi ikaja Yesu bado hajaja. Neno la Mungu linatuambia ukienda kusoma Wathesalonike, inasema hili jambo haliwezi kutokea kwa sababu yupo amzuiaye shetani kufanya kazi. Yupo amzuiaye mpinga Kristo sasa hivi kuwa revealed, ni kanisa na Roho Mtakatifu. As long as kanisa lipo na Roho Mtakatifu yupo, shetani hawezi akaanza kazi yake ya uharibifu. Kwa hapa unaona hii ni mid tribulation, ndio huyu sasa keshafunuliwa mpaka huyu nabii wa uongo. Nabii wa uongo tulikuwa tujamuona huko mwanzoni, tunamuona sasa hapa mid tribulation anakuwa revealed. Kwa sababu hapa tumeona mstari, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi. Umeona ametoka huko chini jehanamu, anapandishwa kuja ulimwenguni, na yeye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akinena kama joka. Kwa hiyo ni kwa wakati huu ndio nani anakuwa revealed. Na akireveal kazi yake ya kwanza baada ya kuwashawishi watu kumwabudu yule sanamu, kazi yake ya pili inakuwa kuwapiga sasa watu muhuri. Ndio neno la Mungu linasema mstari wa 17, tena kwamba mtu yoyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na ihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666, 666. Kwa hiyo hapa ndipo namba itakavyopigwa, na inapigwa sehemu mbili, and it will be that kwenye mkono au kipaji cha uso. Sasa namba 66 watu wamejaribu sana kujaribu kuwork out what it is, who is it, nani ni nani, ni vaccine ni nini, sio vaccine my dear. Namba 66 is true number 66, and it's a name of a person. It's a name of a person, jina la mtu ndio namba 66. Kwa nini? Kumbuke Biblia inaandikwa kwa Kiebrania. Waebrania kila namba wanayoandika ina namba. Kwa mfano kwenye nani lugha ya Kiebrania kuna namba 21 hizo moja, leta zao ni kama hizo. Katika kila namba zile leta zina value. Kwa hiyo leta yao ya kwanza ina value ya 1, ya pili 2, 3, hivyo mpaka kuendelea 100, 200, 300, 400. Hizi ndio alfabeti zao zinavyokuwa na hizi value. Kwa kwenye jina la mtu yote, kwa mfano jina langu ni Rebecca, lingeandikwa Kiebrania, mtu angeweza kucalculate maana yake ni namba ngapi. Bado sijafanya uchunguzi Rebecca, ngoja nitafanya, alafu wiki ijayo nitawaambia Rebecca ni namba ngapi Kiebrania. Lakini jina la Yesu Mesaya namba yake ni 749, value yake 749 ni namba jina la Yesu Jesus tunayemjua sisi Mesaya, ambayo ukiangalia hii 7 inasimama badala ya namba 7, hii 49 ni 7 mara 7. Kwa hiyo hizi namba hazijaja kibahati mbaya. Namba 7 ni namba ya ukamilifu, ukamilifu, ukamilifu tena, ukamilifu mtatu wa Kristo. Now beast name tunaambiwa ni 666. Sasa ni hivi, sisi kwa sababu hatuzungumzi wa Kihibru hatutajua, isipokuwa atakapokuwa revealed kwa wakati huo. Kwa mfano tuseme anaitwa, nazungumzia mfano, tuseme anaitwa Damian. Watakaokuwepo kama ni Wayahudi Wakitumia leta zao wakipigapiga, wenyewe watajua itaangukia 666. Kwa watu wa kwanza ambao wataweza kuivunja kodi watakuwa ni wajuu, na wanaweza wasituambie kwamba this is the one. Wenyewe watajua very early kwamba ndio huyu, na ndio maana kule mwanzo mnaona wanaenda kuwekeana naye mkataba wakati vita kuu vinaanza, kwa sababu wenyewe watakuwa wamejua kutokana na language wanayoongea. Lakini sisi wengine tutakuja kujua, ambao mimi sitakuwepo, watakao kuwepo watakuja kujua watakapomwona tabia zake na vitendo vyake, ndio watajua hii 666 ndio maana yake nini. Lakini 666 ni jina kabisa, jina, jina, jina. Yaani kwa mfano mimi nimesema tena jina langu Rebecca, nikipigwa Kiyahudi jina langu naweza kuwa lina value ya 350. The same ndio hiyo, ndio huyo jina la huyo mtu, likipigwa kivalue ya leta zile namba yake ni 666. Na kama tunavyojua shetani ni counterfeit, hanaga kitu origin toka dunia imeanza. Yeye sio mnani, sio muumbaji, hajawahi kuumba hata sisimizi na wala hataweza. Yeye anaiga, ni copycat. Kwa hiyo tunajua kabisa Utatu Mtakatifu ni wa Yesu, ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Shetani na mwenyewe akaenda akaiga, akajiweka yeye ndio juu, huko akamweka Antichrist, huko akamweka huyo nabii wa uongo, ili tu kuiga huku kwamba na yeye vinafanana fanana, hana akili zake binafsi. Kwa hiyo kwa ufupi leo ndo nimemaliza na chapter ya 13 tumeiangalia leo, imetuelezea Antichrist atakuwa kama amekuwa resurrected. Umemuona pale mwanzoni kabisa ule mstari wa kwanza anasema alitoka wapi Antichrist, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Umeona anakuwa kama resurrected. Kwa sababu kuna kipindi ndo hichi tulichokiona, alafu tunamuona huyu nani nabii wa uongo naye anafunuliwa. Kwa ufupi hawa wawili ndo wanaenda sasa kutaka kuanza kazi ambayo imewaleta. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana wapendwa, na sio sisi tu, ausaidie ulimwengu, awasaidie ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu. Kipindi hiki sio kipindi ambacho yoyote anatakiwa awepo na yaone haya machungu ambayo hajawahi kutokea toka ulimwengu umeanza, sorry, sio umeisha, toka ulimwengu umeanza. Bwana Yesu awabariki sana, ninawapenda wote na ninawaombea kwa Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana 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 sana, tuwepo katika unyakuo wake. Lile parapanda litakapolia tukapate kulisikia, kwa sababu kumbuka, sio kila mtu atakayelisikia parapanda likilia. Kuna watu utakuwa umelala na mtu nani hivi ukishtuka, mtu hayupo, lakini mwenzako alilisikia parapanda. Kwa hiyo parapanda kwa ufupi ni call for those who are believing Jesus. Wenyewe tu ndo watakaoisikia hiyo siku, wengine wote itakuwa kama ni siku ya kawaida. Sasa sijui kama ndio wewe uko kwenye ndege alafu pilot amesikia parapanda inakuwaje? Kuna ndege zitaanguka, kuna magari yatagongana, kuna yani patatokea so many things ambazo dunia haijawahi kuviona. Kwa hiyo ni kuendelea kumwamini Mungu na kuliamini neno lake na kushika neno lake na kuomba usiku na mchana kwamba tusikose katika karamu ya Mwanakondoo. Bwana Yesu awabariki sana na nitumaini kuwaona tena wiki ijayo. Mbarikiwe sana na Bwana. Amen.